Kwa jina naitwa Filipo Eliamini, ni afisa huduma na elimu kwa mlipa kodi mkoa wa Dodoma. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tumeanzisha mfumo wa uwasilishaji wa taarifa kwa njia ya kimtandao. Kimsingi mfumo huu hapo mwanzoni tulitumia kwa wafanyabiashara waliosajiliwa kutoza kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, tunaita mfumo wa e-filing. Sasa tumeongeza wigo kwa sasa na wale ambao wanawasilisha mahesabu yao aidha mwanzoni mwa mwaka, kwa maana zile provisional statement au kwa ajili ya provisional tax tunaita statement of estimated tax, ambapo kimsingi ni wale wafanyabiashara ambao wanajikadiria kodi wao wenyewe au wana mfumo ule wa self assessment. Mwanzoni walikuwa wakileta makadirio yao hapa ofisini kwetu TRA, kwa maana wanatuambia katika mwaka ule husika wanapaswa walipe kodi kiasi gani. Lakini kwa mfumo huu sasa watapaswa kuingia kwenye mfumo na kuwasilisha makadirio yao. Lakini wafanyabiashara hao hao sheria ilikuwa inawataka baada ya mwisho wa mwaka, mwaka unapokwisha, wanapewa miezi 6 kutengeneza mahesabu yao na kuyawasilisha TRA, tunaita final return. Nazo pia hivyo hivyo wataziwasilisha kwa njia ya kimtandao. Lakini pia tuna waajiri, sheria ilikuwa inawataka kuwasilisha taarifa zile za makato ya wafanyakazi wao. Lakini kwa sasa nao taarifa hizo watakuwa wakiziwasilisha kwa njia ya kimtandao. Kwa upande wa Dodoma tumejipanga siku ya kesho tutakuwa na semina kwa wafanyabiashara hawa wanaotengeneza mahesabu. Tutawafundisha namna gani mfumo unafanya kazi na tutawafundisha namna gani jinsi ya kujisajili. Lakini pia kwa wale ambao ni waajiri sasa, na wenyewe pia tuna program maalum ya kuwaita waajiri wote na kuhakikisha tunawapa elimu hii ya namna gani ya kuingia kwenye mfumo na namna gani ya kujisajili na namna gani ya kuwasilisha taarifa zao. Kwa upande wa waajiri, mfumo huu unahitaji kila mwajiriwa awe na TIN number. Ili mwajiri sasa aweze kuingiza taarifa zake zile wakati anapowasilisha ile kodi. Kuna baadhi ya waajiri tayari waamini waajiriwa tayari wana TIN namba zao, lakini kuna baadhi ambao hawana. Kwa hiyo kwa wale ambao hawana, bado tuna mfumo mwingine ambao ni rahisi kabisa. Ukiingia katika tovuti yetu ya TRA ambayo ni www.tra.go.tz, kuna sehemu pale imeandikwa do it online, na ukiangalia kwa chini yake pale, kwa maana hiyo do it online inaonyesha vitu vyote ambavyo unaweza ukaifanya online. Kwa hiyo katika eneo lile kuna sehemu imeandikwa TIN registration. Kwa sharti kubwa tu ni mtu awe na namba ya NIDA, namba ya NIDA. Kwa hiyo akishakuwa na namba yake ile ya NIDA, basi moja kwa moja mfumo wenyewe unamwelekeza hatua kwa hatua mpaka anafika mwisho na anapata TIN namba yake. Lakini kwa wale ambao hawana namba hizi za NIDA, tunawasihi na tunaomba wafike ofisi za TRA kwa ajili ya kupigwa picha, alama za vidole na moja kwa moja kupewa TIN namba zao. TIN namba yoyote ile kwa katika mfumo huu inatumika. Either ilikuwa ni ya leseni ya udereva au ni TIN namba ambayo alikuwa akitumia katika shughuli zake za biashara huyu mwajiriwa, inaweza ikatumika katika mfumo huu. Kikubwa tu ni kuwa na ile TIN namba. Kwa hiyo haijalishi ni ya biashara au ni leseni ya udereva, zote zinatumika tu, kwa sababu zote zinatambulika kama TIN namba. Katika ukusanyaji wa kodi kuna mfumo tunaoita withholding system. Mfumo huu unamwajibisha mtu mmoja kukata kodi kwa niaba ya mtu mwingine. Sasa kodi za wafanyakazi, kwa maana hizi pay as you earn, ni mojawapo ya kodi ambazo tunazikusanya kwa mfumo wa withholding system. Na katika mfumo huu tuna mwajiri na mwajiriwa. Sasa ambaye amepewa mamlaka au majukumu ya kukata kodi na kuiwasilisha katika mamlaka ya mapato Tanzania ni mwajiri. Kwa hiyo mwajiri kazi yake kubwa yeye ni kukata kodi na kisha kuiwasilisha ile kodi TRA. Kwa utaratibu wetu wa zamani ilikuwa mwajiri huyu anapaswa kuwasilisha kitu tunaita return au taarifa kila baada ya miezi 6. Kwa maana anatuambia alikuwa na watumishi wangapi katika kipindi hicho na amewakata kodi kiasi gani, na amewasilisha kodi kiasi gani. Sasa kwa huu mfumo mpya ni umebadilisha sasa utaratibu huo. Mfumo huu mpya kwanza hana haja ya kuleta makaratasi tena. Atakuwa anaingia online kila mwezi. Atakuwa anatujazia katika ile schedule maalum ambayo ataikuta pale au katika form maalum, atatuambia sisi ana wafanyakazi wangapi. Kwa maana atajaza jina la mfanyakazi mmoja mmoja. Jina la mfanyakazi na taarifa zingine, kwa mfano namba ya mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini pia TIN namba yake huyo mfanyakazi, Anamlipa mshahara kiasi gani kwa maana basic salary na allowance nyingine anamlipa kiasi gani. Alafu mwisho mfumo wenyewe una calculate kodi. Unamwambia wewe mfanyakazi huyu kodi yake ni kiasi hiki. Kwa hiyo atawajaza wafanyakazi wake wote. Na kisha mwisho kabisa itampa jumla ya kodi ambayo anapaswa wakate na yeye awasilishe TRA. Na kisha ile kodi sasa, baada ya kuhakikisha amewajaza wote pale, atasubmit ile fomu yake Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na tayari itaingia kwenye mfumo wa kwetu huku wa kikodi. Baadhi ya wafanyakazi wameelewa tofauti. Kuna baadhi walikuja kuuliza hapa, sasa kwa mfumo huu mpya ina maana baada ya mwajiri sasa kujaza taarifa zetu pale, au kwa sababu tunapewa TIN number kuna kiasi fulani cha fedha tunarejeshewa? Hapana, hakuna kiasi cha fedha ambacho kinarejeshwa, isipokuwa ni mabadiliko tu ya mfumo au mabadiliko ya uwasilishaji wa hizi taarifa. Utaratibu ni ule ule wa zamani, wafanyakazi watakata kodi kama kawaida, isipokuwa tu sasa watahitajika kuwa na TIN number ili zile kodi zao ziingizwe kwenye TIN number zao, na kimsingi na wao pia watambulike pia kama walipa kodi.